Wai mapema.
Bwana wewe, Kusah kwenye XXL ya Clouds FM.
Yeah.
Mambo vipi my brother?
Bwana safi sana brother.
Once a family, always a family.
Yeah, man. Kabisa sana.
Noma sana.
Yeah.
Mimi na unaambiwa hii siku Kusah alipania.
Siku gani?
Hii ya leo, hii interview ya leo.
Kwa sababu gani?
Sasa ndo msikilize kwa sababu gani? Ushaona mtu na kitu kizuri, yani you can't wait for that day.
To share, yeah.
Ndo kutokea kwa Kusah.
Sikuipania sana lakini nimeidhamiria.
Asante. Kamia baba.
Hivi kuna utofauti wa kudhamiria na kukamia.
Na kukamia. Nimedhamiria, yani nina hiyo dhamira, nilikuwa na dhamira nayo hiyo siku.
Okay.
Kwa hiyo ni siku ambayo ni kubwa kwangu, lakini ni kubwa pia kwa mdogo wangu Godfrey Mteule.
Yeah.
Sawa sawa.
Kijana mmoja humble sana na mwenye kipaji sana. Alikuwa akinitafuta siku nyingi sana.
Okay.
Lakini nilikuwa naona sio muda sahihi kwa sababu mwenyewe nilikuwa bado mambo hayajakaa vizuri.
Very true.
Lakini ndoto zangu zote nilikuwa natamani sana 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 hata kumuona tu, kwa sababu message yake aliniambia kwamba yeye ni shabiki yangu mkubwa japokuwa anafanya muziki wa gospel. Amekuwa akisikia nyimbo zangu, anajua nyimbo mpaka amekopi nyimbo zangu nyingine mabiti amerudia.
We.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akinikubali sana.
Oh.
Basi wakati nenda SA hivi kushoot nikamwahidi kwamba nikirudi nitamvuta Dar. Lakini kurudi akaniambia bwana nimefika Dar es Salaam. Lakini kama nimefika Dar es Salaam tunakutegemea wewe pia. Kwa hiyo nilimpigia simu Mteule, nikamchukua, yuko studio kule, tukafanya ngoma yetu, tukashoot video yetu nzuri sana.
Oh.
Na video yetu imekamilika na leo ndio siku ambayo inabidi itoke baada ya interview hapa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni siku ambayo naona ni siku kubwa na ni siku ya baraka sana, kwa sababu inawezekana ndo mwanzo mpya wa maisha ndugu yangu.
Yeah.
Amazing.
Kwa hiyo leo nahisi na makubwa ni hilo la ndugu yangu tu.
I love that. I love that.
Nini link special, nini uhusiano baina yako na watu wenye ulemavu?
Godfrey.
Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka unajaribu kushirikisha kwa aina nyingi.
Yeah.
Mara ya mwisho ulimweka mrembo alikuwa
Alikuja na yule sister yule modo.
Yeah.
na ulemavu wa ngozi ambaye ulimweka kwenye video yako.
Yeah.
Mm.
Na leo sasa hivi umepata nafasi ya kufanya kazi na Godfrey, so hii ni mara ya pili. Nini special connection ambayo inakusababisha ufavor watu wa namna hii wewe kama Kusah?
Cha kwanza ni imani. Yaani mimi imani yangu ni kwamba ninavyosaidia kina Godfrey si kwa sababu tu natakiwa niwasaidie, lakini inanibidi niwasaidie kwa sababu nastahiki kuwasaidia. Mimi si kina Godfrey, mimi tangu niko naanza kujipata, yani hata sina kikubwa.
Yeah.
Kule nyumbani kwetu kuna brother yangu anaitwa Ali, ni kipofu pia. Mimi sio kipofu, ni mlemavu wa miguu, ni kiwete na hajawahi kutembea wala hata kufika hata sehemu, yani hivyo. Lakini mimi nikifika nyumbani ndo nitamchukua, nitaenda kutembea naye, nitamchukua tuongee. Kwa hiyo ni kitu ambacho tangu zamani nilikuwa nahisi kama kinaniongezea baraka sana. Kwa hiyo hata ninavyoona wananifuata nasema ni kwa sababu hawa watu ni aina ya watu ambao mimi
Nice.
Yeah.
na wao tunaivana sana. Kwa hiyo nahisi si kikubwa ni imani. Yeah.
Nice.
Na anakuwa ni msanii wako wa kwanza kwenye lebo yako au mnafanya naye ngoma moja tu?
Hapana. Hapana, sio msanii wangu, na ni kwa sababu ujue sasa hivi kumanage msanii ni gharama kiasi chake.
Yeah.
Lakini Godfrey pia anafanya gospel.
Okay.
Mm.
Ya, kwa hiyo msaada mkubwa ambao nilimwambia nitamsaidia Godfrey si kummilikisha kwenye lebo yangu, kwa sababu mimi mwenyewe bado sasa hivi nasimamiwa ili nisimame vizuri. Lakini tu nimeona nina uwezo wa kumfanyia Godfrey mahitaji yake yote ya muhimu kama nyumba ya kuishi,
Sawa.
No.
ya kufanya video zake. Nimemwambia baada ya hapo namwandalia EP yake na wasanii wa gospel pia.
Yeah.
Amazing.
Nishaongea na kakangu Obi Alpha, anasema anamtaka sana Paul Clement, tuhakikisha
Mm.
Eh, bwana.
tutampata, tutamtafuta mama yetu Rose Muhando. Kwa hiyo nahisi baada ya hapo itakuwa ni yeye kufanya maisha yake, kwa sababu naamini katika kipaji chake mno.
Mm.
Na.
Naamini atakuwa mtu mkubwa mno mno. Yeah.
Na.
Okay.
Kubadilisha maisha ya mtu ni sadaka kubwa sana.
Yeah.
Yani big time kuliko
Sana sana.
Yeah.
hata kusema ahadi za uongo, mapesa nitampa nini, lakini actually hata networking kumkutanisha kwamba Obby Alpha huyu hapa.
Yeah.
Very true.
Unajua hiyo ni kitu kikubwa sana. Tanzania kuna changamoto kwa watu wenye ulemavu in which wanatakiwa waajiriwe kwa asilimia fulani, ni lazima kwenye makampuni kwamba lazima asilimia yako fulani iwe ni mtu mwenye hiyo.
Ndio.
Ukija kwenye njia, unavyoingia mahospitali, unavyoingia kwenye maeneo ya wazi, ma malls, kwamba tengeneza njia ambayo ni friendly hata kwa mtu ambaye
Mm.
Mwenye
ana
Ana
ulemavu.
ulemavu.
ulemavu kabisa.
Yeah.
Lakini bado kuna changamoto hiyo ya kuinclude watu wenye ulemavu kwenye mishe zetu za kila siku.
Kabisa.
Wana changamoto ya ajira, wana changamoto ya njia za kupita na nyingine nyingi.
Kabisa, mahitaji yao muhimu.
It's nice kukuona umejiattach na pengine huu ni wito, maybe kuna kitu kikubwa kinakuja.
Yeah.
Mm.
Kabisa.
But do you Unajiona ukiweza kusaidia kwa namna yoyote kupaza sauti kuhusiana na hizi changamoto ambazo watu wenye ulemavu wanakutana nazo?
Yeah, yani ndio aim yangu kubwa na naomba Mwenyezi Mungu azidi kunipa watu wengi zaidi kwa sababu najua sijafika ninapopataka, nitakuwa na mashabiki wengi zaidi ya sasa. Lakini aim yangu nikisimama vizuri ni kuwasaidia watu ambao wanauhitaji.
Okay.
Ndio.
Ikimaanisha mtu kama Godfrey, hawako wachache, ni wengi sana. Mimi nikienda mkoani huko nawaona wengi sana. Hata Godfrey ananihadisia pia wapo wengi mno. Na vitu vingine ni vitu ambavyo sisi tunachelewa kuvifahamu, lakini huenda tungefahamu mapema. Hata Godfrey sasa hivi angekuwa at least anamulika macho yake hata kwa mbali. Kwa sababu sio mtu ambaye amezaliwa na ulemavu Godfrey.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anahisi tuwapate watu mapema kwa sababu huenda kuna njia ya kuwasaidia kabla hajafikia umri wa kuwa watu wazima.
That is so amazing, unajua.
Sawa sawa. Na
Nilikuwa nataka kujua tu wewe umekutana vipi na Godfrey.
Okay, Godfrey kwanza alikuwa na jamaa yake, sasa hivi hayuko naye, ana ndugu yake mwingine ambaye tunaishi naye pia. Lakini alikuwa na jamaa yake alinicheki Instagram akamwambia Godfrey anakupenda sana na anatamani hata siku moja umsaidie. Na mimi nikamwambia jamaa kweli natamani kumsaidia Godfrey, lakini kwa kipindi hiki mambo hayajakaa vizuri. Ila inshallah nikipata riziki basi nitakucheki nimsaidie Godfrey. Jamaa baadaye nikamtafuta bwana, nikamsaidia Godfrey, akamwambia bwana Godfrey ndo ametoka hapa, wametafuta tafuta nauli ndo amekuja Dar. Kwa sikuwa na namba yake tena baada ya hapo, lakini tu nikakaa tu nikashangaa namba nyingine ananipigia kupokea, anambia bwana mimi Godfrey.
Eh bwana.
Mi Godfrey kaka, nimepata namba yako kwenye DM kule ilibaki, nimekupigia, kwa hiyo niko Dar. Kwa hiyo ndo tukaonana hivyo, nikaona basi Mwenyezi Mungu kaniletea Godfrey.
Okay.
Yeah.
Yes.
Hebu send speed kidogo. Mina tulikuwa tunaongea off air, kwa sababu producer wetu alituambia huyu ni kama Steve Wonder.
Yeah.
Yaani kwamba yeye tukisema hivyo tunamaanisha kwamba ni mtu mwenye changamoto
Stevie Wonder, yeah.
Yep.
ya kuona.
Yeah.
Lakini pia sio tu mtu mwenye ulemavu wa kuona, lakini pia ni legend na talent kubwa, kwa sababu Stevie Wonder ukiachana na ulemavu aliokuwa nao, ni legend mkubwa kwenye mziki,
Of course ni ana talent ya kuimba.
Kwenye muziki ya.
Yeah. Sana.
na kuna watu ambao walikuwa hawana ulemavu lakini hawajawahi kumfikia
Kumfikia
Hata
rekodi zake na vitu
kabisa.
siku moja.
vikubwa alivyovifanya.
Yeah.
Yeah.
Kabisa kabisa. Tulikuwa na hapo umepiga story unasema, akasema namba ilibaki kwenye DM. Anaonaje DM?
Okay, ndio, si ana mtu wa pembeni, yani mtu wa pembeni ndio kama macho yake sasa.
Anamsaidia.
Anakuwa na msaidizi. Kwa hata alivyosema kwamba Kusah alinitafuta ndo jamaa kucheki cheki DM ndo akakuta namba kwenye DM.
Oh.
Ndo akapiga simu kama mpigie niongee na brother sasa, ndo akanipigia simu.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Mi naomba tupige naye story God.
Please.
Yeah, itapendeza sana.
Godfrey na yeye
Ila umefanya kitu kizuri sana.
Natamani pia kufahamu
ana yeah.
Na
usimamizi wa EP wa kazi zake.
Yeah. Yeah, okay.
Utakuwa chini yako au utawaachia au
Okay, kwanza kabisa alivyoanza kupata pata hapa katikati, alifanikiwa kuachia nyimbo yake tu ya kawaida tu mwenyewe akatoa huko, ikapata viewers kidogo, lakini kuna jamaa ambao alikuwa anamsaidia wakachukua ile account akamwambia awalipe 800,000 sijui na ngapi. Kwa hiyo baada hapo alinielezea changamoto zake zote, mimi nikajaribu kutafuta kampuni nzuri ambayo inaweza kusimamia muziki wake, nikapata kampuni moja iko Kenya nzuri sana, nikaongea na kiongozi wao, nikamsajili Godfrey upya, tukakabidhiwa akaunti zake na nikaziingiza kwenye simu yao ambao pia wataweza kuona dashboard na kila kitu chao kwa huu mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo nimewalink na yule mtu, lakini pia pale pale wanakuwa nashauriwa hata ofisini pale, hata watu wangu wako nao pia. Kwa hiyo muziki wa Godfrey utakuwa unaingia kwa Godfrey.
No, okay.
Okay.
Yeah.
Na
Kwa hata nyimbo tunatoa sasa hivi na kwenye digital platform zake kama nyimbo ya kwanza zote ya.
Sawa sawa. Zinaingia.
Yeah.
Sawa sawa, una moyo sana wa kusaidia. Mimi nilikuwa nanionyesha hapa kabla hujafika posti ya Ruby akilalamika kwamba haumsaidii kwenye kumsomesha mtoto wenu.
acha umbea.
Mimi akanionyesha pia comment ya shabiki mmoja akasema, baba yuko bize kumsaidia Godfrey.
Saidia Godfrey.
Je, huoni kama hii kwamba yani kama ni msaada hauanzii ndani kwako?
Okay, acha tu nikujibu, lakini sikustahili kujibu sasa hivi kwa sababu hata vingiliani, lakini kwa sababu umeliuliza labda kuna watu pia wanajiuliza kuhusu hilo. Mimi Ruby ni mama mtoto wangu na wewe unajua sije kumtukana pembeni, sije kufanya chochote. Kama anaweza kutoa milioni 4, milioni 5 kumlipia Godfrey video au kufanya Godfrey labda aishi vizuri au watu wengine. So yeye tu Godfrey na watu nyumba karibuni kaka hata 6 na sina kikubwa, nitashindwa kumsaidia mtoto wangu? Kwa swali la kawaida tu ukijiuliza utaona kama haiwezekani.
So kweli.
Sawa sawa.
Lakini pia yule ni mama mtoto wangu, siwezi kuongea vitu vingi kuhusu yeye, ila tu yeye ni chanzo cha vitu vingi sana. Na mimi hali ninamsaidia sana na yeye ni shahidi pia. Na yeye pia ananiambiaga mara kibao asante kwa sababu hiyo. Sasa nahisi tu kuna kitu kakitokea tu hata mwezi mmoja, yani nitakusema hivyo. So nahisi mimi hapa nilipofikia sina haja ya kubishana na Ruby tena. Yeah.
And by the way, mtoto ni mtoto wenu, kwa
Inakuwaga hivyo, unajua mkiona
Ni mtoto wetu.
hiyo wewe usaidie, ni
inakuwaga hivyo
Yeah,
jukumu lako.
ukiona mtoto hizo kuwa na mapishano pishano
ni jukumu langu.
Huwa zinatoka.
Visi vinakosesha watoto, yani kama ni vitu vikubwa.
sio za kuchukulia serious, yaani ni vitu vya kawaida.
Mimi bro nafika time mimi yani nimeweza bro nimetukano,
Umeridhika na jibu? Jibu umeridhika nalo?
Ndio.
najishusha, uweze amini bro, nasogea karibu ili nimsaidie yule mtoto.
Imefika mpaka time wale juzi anakuja hadi nyumbani pale. Anakuja tunaenda tunafanya vitu vya shule, tunafanya hivi ada na nini. Lakini ghafla kaa tunashangaa mtu anakutukana from nowhere. Sasa ni vitu ambavyo mimi nagundua mwenzangu hajamaliza moyoni kwake. Yaani labda anataka mimi nisifanikiwe, labda anataka mimi nidondoke. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kwamba Mungu ndo anapanga kila kitu. Yeah.
Okay.
Nahisi ni ubinadamu tu sometimes.
Yeah.
Ni ubinadamu tu. Yaani ndo hivyo, iko hivyo. Lakini mwisho wa siku, for as long as mnalea mtoto fresh, mtoto anakuwa anaenda shule kama ulivyosema, kuna love, that's it, you just show love kwa mtoto.
Iko hivyo. Yeah. Kabisa.
Yeah man. Kusah kwenye Extra Extra Large. Sasa naomba utuletee Godfrey hapa.
Godfrey.
Umeona? Noma sana.
Godfrey!
Mwamba anaimba noma unaambiwa.
Hapa amependeza sana.
Basi kama anaimba noma,
Chuma hicho.
Yaani
Godfrey kabla hajaongea aimbe.
aimbe hiyo noma au?
Tusikie.
Subiri aimbe ngoma yetu kwanza verse ya pili hapa.
Yaani ni
Ah, pesa pili eh?
Ana verse kali sana. Bwana afanya anaandika kaka huyu.
Hebu tumsikie.
Haya, nashusha msa instrumental.
Tuchape hapo mwanangu Godfrey.
Godfrey, karibu sana.
Okay. Ninapokaa nikifikiria ukuu wake Mungu, najikuta mwenye mshangao, maana yeye akiahidi anajibu kwa wakati. Hata uwe kilema, uwe yatima, uwe tasa, mtumaini Bwana atafanya makubwa kwako. Hivi ulivyo leo sivyo ndivyo takuwa kesho. Yes.
Godfrey.
Godfrey, talent ni kubwa sana.
Bwana.
Na umechagua sehemu sahihi ya kuipeleka.
Yeah.
Kumwimbia Mungu ni jambo kubwa sana.
Kabisa kabisa. Very true, very true.
Ndio.
Historia yako kwa ufupi, wewe unatokea wapi? Ulianza lini kuimba? Na ulipata ulemavu ukiwa na umri gani? Nini kilitokea exact?
Na je, una mtufule au uko single?
Hiyo baadaye.
Subiri ngoja kwanza. Karibu Godfrey.
Sorry, anamchekesha Godfrey.
Busy. Basi hata apumue kidogo kakaangu.
Twende Godfrey.
Yeah, mimi ninatokea Kigoma.
Okay.
Na mpaka sasa hivi niko Dar es Salaam, niko vizuri, nina amani kabisa.
Nice.
Nice.
Mimi nilianza kuimba zamani sana, kipindi nikiwa na miaka 6 sijui. Yeah,
Bwana.
Okay.
miaka 6 5 hivi yani kama sikosei.
Okay.
Na mpaka sasa hivi bado napambana.
Okay.
Mimi historia ya maisha yangu, mimi nilipata matatizo nikiwa na miezi 9. Nikajaribu kutibiwa hapa na pale lakini ikashindikana. Mpaka sasa hivi niko hapa. Na sio kwamba imeshindikana, ni vile tu tulikuwa hatuna uwezo. Kwa niko hapa.
Matatizo ya kuona.
Yes, niko hapa. Najua Mungu tu atafanya kitu na mambo yatakuwa vizuri.
Amen.
Yes.
Okay.
Nice.
Okay, nice.
Sawa.
Una elimu, umesoma? Umepata nafasi ya kusoma?
Mimi nilisoma lakini sikusoma sana. Si unajua muziki bwana. Kwa hiyo sikusoma sana, nisije nikajinadi hapa eti nilisoma, sikusoma.
Ulimalizia mpaka wapi?
Mimi sikufika. Yaani niishia kama darasa la 7 hivi.
La saba.
La saba.
Nikawa nimepumua.
Ndoto yako una umri gani nauliza sasa?
Una umri gani?
Na miaka 19.
Miaka
No.
19.
19 na unaimba noma bro.
Okay. Vitu vingi hujachelewa by the way. Bado ni mdogo na una vitu vingi ahead of you.
Yeah.
Ulikuwa na ndoto siku zote ya kuwa msanii ama uliwahi kuwa na ndoto nyingine baadaye vitu vikaingiliana ukajikuta uko hapa?
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii. Imagine ukiwa unafanya muziki ukiwa na miaka sijui 6 sijui 5, nafikiri malengo hayakosi au maono hayakosi hapo. Nafikiri kuna vitu tu utakuwa una feel kuwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii. Nilikuwa nataka nije kuwa hata zaidi ya Kaka Kusah, na naona sasa hivi Mungu atasaidia nitakuwa juu yake kidogo.
Nimeipenda hiyo spirit, nimeipenda.
Yake kidogo.
Yeah.
Ulianza kumsikiliza Kusah ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nilianza kumsikiliza zamani, yani sikumbuki hata kama nilikuwa na miaka mingapi.
Ilikuwa nyimbo gani?
Yaani nilikuwa hata
Nyimbo ambayo ulianza kumpendea Kusah.
kuna nyimbo yake fulani hivi sijui nakupa pole kama inauma pole. Hiyo ngoma niliipenda sana.
Nice.
Yeah.
Ukiachana na Kusah na watu gani wengine ambao wapo kwenye industry labda ya gospel na hata ambayo sio ya gospel ambao wameinspire muziki wako kwa level kubwa?
Kwa gospel mimi naweza nikasema kuna watu wengi sana ambao nawapenda na kuna watu wengi ambao nawakubali. Kwa ile swala la kusema nianze kutaja taja watu nitakuwa nimemaliza mpaka kitabu. Yaani sasa hivi mimi
Hata wawili tu tuambie ambao wameinspire game yako sana, yani kuandika gospel na kuimba.
Mimi naweza nikasema kuna kaka Paul Clement, kuna John Lwaga. Yes, yeah, ni watu ambao wananifurahisha sana.
Lwaga.
Okay.
Aha, na ambao ungetamani kufanya nao collab?
Mimi sibagui mama, mimi sibagui watu wote niko.
Ajae na aje.
Yeah.
Basi hii hapa tunamuita Joel Lwaga. Kama unamuona Godfrey tafadhali, pamoja na Paul Clement, nyinyi watu ambao mmemuinspire, ukiachana na
Please. Yes.
True.
Kusah, nyinyi pia mmemuinspire sana kufanya anachokifanya. Kwa hiyo ndio hii hapa, tafadhali mumtafute mpige collab.
Mm.
Godfrey ameanza kuimba akiwa na miaka 5, umeona, na Mwenyezi Mungu amempa talanta ya kufanya vizuri hata kuliko watu wenye uwezo wa kuona wengi wetu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kufanya kazi, si ni tofauti na sisi wanadamu tunavyofanya, si ndio?
Yeah.
Hebu naomba utuelezee ni unaandikaje mistari?
Yeah.
Si unanielewa? Tumeambiwa kuna mtu anakusaidia labda kufungua DM, kuendesha akaunti yako ya Instagram.
Nakuelewa kaka.
Hebu tuje kwenye upande wa muziki, unaandikaje mistari, verse unaandikaje, ideas na unaziwekaje?
Yeah. Yeah, mimi huwa kuandika kwangu ni kwamba mimi nina mtu ambaye anayenisimamia, kaka yangu, na kaka yangu ambaye ananisimamia, ambaye tunahangaika naye, anaitwa Lois.
Anaitwa nani? Yuko hapa?
Amna, alibaki nyumbani.
Amebaki nyumbani.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Shout out kwa Lois popote ulipo, ehe.
Alibaki nyumbani. Yeah. Mimi huwa naongea maneno kabla kwanza ya kutengeneza sijui melody nini, huwa naongea maneno fulani, natengeneza kitu, yeye anakuwa anaandika. Kwa nikienda kwa producer na wimbo wangu, kwa ananitengenezea beat pale, mimi nafanya kutengeneza sasa. Yeye anakuwa ananiambia hapa uliandika hivi, hapa niliandika hivi, basi tuweke hivi, inakuwa hivyo yani.
Mm, mm.
Yeah, na mpaka unajikuta wimbo unakamilika.
Okay. Na melody anakuhifadhia vipi sasa?
Melody ananifadhia siku, yani unakuwa unarekodi kwenye kijisimu tu.
Ah, okay.
Mnairekodi kwenye simu.
Oh.
Yeah.
Sawa
Wewe ni
Safi, safi.
sawa.
mtoto wangapi nyumbani kwenu?
Mimi ni the first one, mtoto wa kwanza.
First born.
Na mko wangapi?
Na mko wangapi?
Tuko watoto 8.
8.
Hey.
Ni kutokea Kigoma?
Kigoma, yes.
Sehemu gani?
Kigoma niko Kasulu.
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 Yeah.
Kasulu pale.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mbembe.
Ah, we Mbembe. Okay, sasa.
Noma sana. Tuko na
Wewe Sudi Mbeya,
Eh?
kwa nini?
miaka kabila ufanye nini?
Sio
Ah, ah, no.
Unamtengenezea profile au?
Ah, ah.
kitu kizuri watu kufahamu, sio mbaya.
Tufahamiane, tujuane vizuri. Ulisema kwamba challenge ya macho kuona ilitokana na kutokuwa na gharama za matibabu.
Yeah.
Je, mpaka sasa hivi ni kwamba kuna uwezekano ukapona au ni ukitibiwa au
Good question.
Yeah, inawezekana. Inawezekana nikitibiwa naweza nikapona.
Bado unaweza ukapona.
Yeah.
Shida exactly ilikuwa ni ipi kwa?
Madaktari wamekwambia.
Hatujaongea, nilitoa labda amenania.
Sogea hapa kwenye mic.
Kusah, ungekuja kwenye mic utuambie kidogo.
Ehe.
Okay, baada ya kujua historia yake mimi ndo nilimwambia huenda macho bwana akaa naona. Kwa hiyo tumepanga, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho kutwa tunaenda pale sisi BRT hospitali ya macho ili akacheki walau tupate jibu ambao limetoka kwa wataalamu kuliko tu kuambiwa na watu.
Nice.
Tujue kwamba ni
Kwa Mungu akijalia kesho kutwa ndo tunaelekea hapo hospitali.
Sawa sawa.
Amazing.
Yeah.
Da.
Guys.
okay, if CCBRT mnatusikiliza,
Se.
Yeah.
mpokeeni Godfrey, na ni msanii and of course kwenye entertainment yetu tunamtegemea, na kama kuna uwezekano wa kufanya iwe rahisi kwake, hata asilipe au muifanye iwe rahisi na namna pia ya kutangaza hospitali yenu, please,
Kabisa, kabisa. Please. Itakuwa jambo la heri sana.
Lakini sure, ila kutokana na hela nani, si yuko na tajiri Kusah anamaliza ile.
litakuwa jambo la heri.
Tajiri anasaidiwa pia.
Tajiri pia naye anasaidiwa.
Tajiri na
Mimi ameweka vizuri kwa sababu ni jambo la kusaidiana.
True.
I believe kwamba ni wasikivu. Kwa hivyo let's wait and see, si ndio?
Yeah.
Sisi tu Yeah.
Mi nataka nisikie kwa Godfrey. Kwanza kuna swali Sudi alikuuliza kabla sijaenda kwenye hilo swali langu.
Do you have mtufule?
Mtufule,
Kwamba una mpenzi, mtoto.
Jamani.
una mpenzi?
Sina.
Hujawahi kuwa naye?
Hauna.
Wewe ushawahi kuwa naye?
Mimi sijawahi kuwa.
Hujawahi kuwa na mpenzi?
Lakini una wish.
Type yako
Hata
unapenda upate mpenzi wa aina gani? You never know, we handsome. Kuna watu wa kusikiliza sasa hivi.
Hii ni siri yangu.
Asante, asante, asante.
So kwenye sauti kama ya Amina hiyo.
Utamjua mwenyewe.
Eti so kwenye sauti kafani kama ya Amina hapo.
Kaka, hiyo sauti imekauka Godfrey, wasikuingize chaka.
Kwa kweli Godfrey, nikwambie hiyo sauti
Eti Godfrey.
Naam.
Unasikia sauti ya mrembo hapo?
ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe ungependa kwenye maisha yako uwe naye, muishi pamoja milele?
Kama vile unanilazimisha niongee.
Ukitafakari.
Kwenye EP yako ambayo inakuja, ipi ni ngoma yako unaoipenda zaidi?
Kwenye EP yangu sema mimi nimeandaa tu, sijafanyia nani.
Bado.
Mipango haijakaa vizuri.
Yeah.
Ndio.
Okay, safi.
Godfrey, kwa asilimia samani, kwa asilimia ngapi unaona maisha yako yamebadilika tangu ukutane na Kusah?
Tuko
Mimi yani naweza nikasema kuna asilimia nyingi tu. Sema ni vile siwezi nikazungumzia sana nikaonekana mbona mtu anazungumza sana sijui nini. Mimi kuna asilimia nyingi tu nimeziona kabisa Mungu anasaidia, kwa sababu mimi sina, yani nilikuwa sina imani kama kaka Kusah anaweza akanilea kiasi hichi. Yani mpaka sasa hivi nakwambia, na ndio kwa maana nimesema kutoka mwanzo nimefika Dar es Salaam na sasa hivi nina amani, Mungu anasaidia. Kwa sina matatizo yote, kwa niko vizuri.
Uko sawa.
Nataka uongee naye Kusah sasa hivi, anakusikiliza
Safi, safi.
Yeah.
kuhusu alichokifanya kwenye kubadilisha maisha yako. Mwambie chochote, anakusikiliza hapa sasa hivi.
Mimi kwanza naweza sina cha kumwambia.
Unaongea naye kile kile?
Kwa nini hauna cha kumwambia?
Kwa nini?
Mimi si tuko pamoja nini, kutembea tuko pamoja, soft kulala tu, yani anaenda kwake na mimi nabaki zangu ofisini pale hivyo, lakini kila muda ninakuwa naye, kwa sina kitu cha kumwambia. Kama nikumwambia nilimwambia sana. Kwa mpaka sasa hivi labda masikio anaweza akamuwasha akafanya hivi. Ni hivyo.
Lakini unafarijika kwa uwepo wake kwenye maisha yako.
Yeah, na ndio kwa maana hata ongea yangu si unaiona.
Na kabisa.
Na energy.
Ume relax.
Katulia mwenyewe.
Anakula vizuri.
Haya. Tuna wimbo umefanya na Kusah, tunakuja kusikiza muda so mrefu. Kaa hapo hapo kwenye Extra Extra Large.
Okay. Godfrey ana talent noma, na kama mwenyewe alivyosema hana muda sana atamfunika Kusah.
Noma sana.
Ni kweli, ni kweli,
Mapema mno.
Noma
anajua
Yupo
sana.
anachokiongea.
Yeah.
anajua sana.
Lakini Kusah hii kutoka kwa Team XXL kuja kwako, na nawakilisha mkosaji jamani,
Yep.
Yeah, sure.
nawakilisha, mnaniamini?
Tuwakilishe. Hamna shida.
Asante kwa kuweka tabasamu kwenye sura ya Godfrey.
Nashukuru sana. Yeah.
Yeah.
Tukiliona tunaona kabisa linatoka moyoni,
Nashukuru sana mimi.
Very true.
na wewe umelisababisha kwa asilimia kubwa. So thank you.
Nashukuru sana mimi. Asante sana.
Yeah, man.
Asante kwa kuto kujiangalia peke yako kwenye mafanikio yako, bali kurudi nyuma na kuona wale ambao na wao wanajaribu kufika ambapo umefika wewe.
Asante sana.
Asante kwa kumpa career, kwa kumpa maisha.
Sure.
XXL ni nyumbani time yoyote Godfrey, hata bila Kusah, unapotaka kutambulisha ngoma, kupiga story au unapopata mtufule,
You know.
Yeah.
njoo tuhadisie. Njoo tuhadisie, tutakupokea. Mungu akuinue Kusah,
Big time.
Asante sana.
akupe moyo huo huo
Sure.
Yeah.
Amen.
na uendelee kufanya hivi kwa wengi zaidi. Na kama unamuona Kusah na una namna yoyote ya kumsaidia kwenye hii passion
Nashukuru sana.
Kusupport, eh.
ambayo ameionyesha anayo, please muandikie na ufanye hivyo, kwa sababu ni kitu positive. Na kwa wasanii wengine
Yeah.
Yeah.
tunajua mnafanya pengine kisiri, hamtuambii, ni sawa, lakini mnapopata nafasi ya kufanya kitu kama hiki tafadhali fanyeni, kwa sababu ni kikubwa big time.
Yeah.
So thank you and congratulations. Yani
Asante sana.
Big time, man.
Mimi nashukuru sana.
makofi tafadhali.
Noma, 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 noma. Wimbo unapatikana kwenye all digital platforms.
Bwana, wimbo mpaka kwenye digital platform zote, na pale anaweka link yake Godfrey, na mimi nitaweka kwenye bio yangu pia, na video imeshatoka tayari kwenye YouTube yake Godfrey Mteule.
Instagram yake inaitwa Godfrey Mteule.
Mteule, Godfrey Mteule.
Mteule, mcheki pale.
Yeah. Kwa hiyo ngoma yake ndio hiyo, ni kali sana kama mlivyoisikia.
Sasa inaitwa Huyu Mungu anamalizia kakaangu.
Inaitwa Huyu Mungu.
Shout sana kwa Mbet umemleta James Tupa Tupa huyu hapa.
Bana,
Asante sana.
of course, na miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanaungana na Godfrey na Kusah kumwomba Mungu na kumshukuru kwa aina tofauti tofauti ni washabiki wa Liverpool. Wenyewe wanamshukuru Mungu kwa kuwaweka pointi 11 juu ya Manchester City.
Kwa ile goma linalia sana.
Ili goma linalia sana hili. Lakini wachezaji washabiki wa Man City nao wanaliimba linalia kwa sababu ili goma pia ni la kuomba. Kwamba tumeshuka lakini Mungu huyu huyu ataturudisha juu. Au vipi bwana, tukae katika pengine top spot au katika nafasi fulani nzuri sana. Sasa mechi ya
Na sisi maneno ndio na sisi.
na nyie of course inalia.
Ndio. Tunamshukuru Mungu.
Tena kuelekea kwenye mechi na Arsenal. Lazima muimbe sana.
Sisi Chelsea tushazoea kushinda shinda, kwa hiyo tunajua Mungu ni wa ajabu siku zote.
Of course. Sasa bwana, mechi ya jana wakati naitazama ya Man City dhidi ya Liverpool, kuna movie moja nikaikumbuka ya Titanic. Of course ni historia ilitokea kweli 1912, lakini watu wakaigizia, wakaifanyia maigizo. Sasa kwa namna ambavyo vile visanga vya mule ndani vinafanana kidogo na mechi ya jana. Chanzo cha Titanic kwa maana ya kuzama iligonga mwamba, wanasema mwamba wa barafu, iceberg.
Baraka.
Kwa hiyo baada ya kugonga mwamba Shughuli yote ndio ilianzia pale pale. Sasa wakati Titanic imegonga mwamba wa barafu, Man City wao shughuli yao ilianza kuyumba baada ya kugonga mwamba wa Tottenham Hotspur.
Shi.
Walikufa 2-1. Shughuli ikaanza kuyumbia hapo. Baada ya Titanic kugonga mwamba wa barafu, kuna vitu kadhaa viliharibika kwenye meli. Mojawapo vitu ambavyo viliharibika ni kitu ambacho kinaitwa watertight compartment. Yaani kuna vyumba kwenye ile meli ambavyo viko wazi kwa ajili ya kufanya meli iendelee kuelea pale ambapo engine zitakwama na vitu kama hivyo. Hivyo vyumba vina milango ambayo hiyo milango ni tight kweli kweli. Lakini baada ya ule mshindo kugonga barafu, vile vimilango viliachia vitano, kwa maji yakaingia.
Maji
Baada ya kuingia chombo ikaanza kuzama. Sasa wakati milango huku imeachia kwenye Titanic, upande wa Manchester City wachezaji watano wenyewe wamepata breakdown. Phil Foden, Kevin De Bruyne, Ederson au vibwana na wengineo wengi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kitu kingine ambacho kilisababisha Titanic kuendelea kuzama ni quality mbovu ya vyuma wakati huo 1912. Wanasema vyuma vilikuwa weak na vilitumia madini ya sulfur ambayo yalifanya meli iwe nzito. Huku kwa Manchester City ilikuwa ni quality mbovu ya wachezaji kama Rico Lewis jana, quality mbovu ya mchezaji kama Ortega jana, lakini pia Ruben Dias hawakuwa kwenye kiwango kabisa. Kitu kingine cha mwisho ambacho kilisababisha Titanic ni command. Watu walitafsiri vibaya neno turn right. Unaona bwana, kuna mtu alitoa hilo agizo kwamba right, watu wakaamini kwamba inatakiwa meli ikunje kona kuelekea kulia. Kumbe alikuwa anatakiwa kukunja ule usukani kulia ili meli kule mbele kwende kushoto. Hiyo ndo principle ya meli za zamani, unakunja kulia yenyewe inaenda kushoto. Kwa wao wakaamini kwamba wanaambiwa wakunje kulia, kwa wao wakakunja kushoto, goma likaenda kulia, ndio likaenda kukutana na mwamba.
kushoto.
Ukija kwa City, Guardiola jana alisema touch moja tu kwa defenders, hiyo ndo command.
Wakubwa napiga.
Wakubwa touch mbili kigugumizi. Kyle Walker akichukua anajikwaa, watu wamechukua. Ruben Dias akichukua anajikwaa, meli Titanic imezama, huku Manchester City imezama.
Basi tumezama. Ah!
Iko hivyo.
James!
Guardiola ujumbe wake ndo ujumbe ambao angetuachia nao ndugu yangu Fantastic. Kuna mtu mmoja alikuwa anatumbuiza wakati meli inazama, na wimbo alotumbuiza unaitwa Kutembea Karibu na Mungu.
Wewe.
Guardiola jana maneno yake ya mwishoni mwishoni alisema nimechukua mara nyingi, lakini naona sasa hii ya mwisho.